Yes.
Na nimeokoka na mpenda Yesu. Nimetoka sehemu za South B. Bali kusaliwa nimetoka sehemu za Meru. Na kusudi la kufanya nisunguke katika nchi yetu ya Kenya. Kichwa ya ujumbe ni ujumbe mrefu, ijapokuwa najaribu kupeana point ili niweze kuingia kwa makanisa mengi. Bali kichwa ya ujumbe ni watu watubu warudie utakatifu mkamilifu wa Mungu. Sababu mkiwa watoto kuna wimbo mliimba katika mashule kona zote za ulimwengu. Wana wa Israeli Misri walifanya kazi kuu kukata nyasi na kujenga matofali. Na ndiyo ni hadithi mnasomanga hata katika Biblia, mkihubiri mnasikia hasira kuhusu ile kazi Farao alitendea Waisraeli. Hata unasikia kama unaweza unaudhika kama unaweza kumpata hata saa hii mkatakate na panga. Bali yeye alikuwa anafanya kazi ya Mungu ili akamilishe ujumbe Mungu aliotoa katika Biblia yake. Ni mwenye wivu, anawabadhiri wana maovu mababu zao mpaka uzao wa tatu na wa nne. Wenye waliweza kuadhiriwa na mtu anaitwa Farao, sio walikuwa wakosaji. Na hili ni kosa lilifanya Mungu akakaa na machungu zaidi ya miaka 440 ndio akuje kuteua Saulo. Mtu anaitwa nani? Farao. Akuje kumteua ili aweze kumtumia awe ndio kiboko ya kulipiza maovu yaliyotendwa na mababu ya Waisraeli. Na ile maovu ilikuwa kuudhi na kudharau mteule wa Mungu ama mafuta ya Mungu. Na hiyo ndio ilikuja ikaleta hadithi mrefu kuhusu Waisraeli mpaka ikafika kiango Mungu akawapeana katika mikono mwa Farao. Kisa Farao alipomaliza kazi aliyopatiwa na Mungu, ndio Mungu tena wakomboe katika mikono mwa Farao. Alilipiza Farao tena kutesa wale wateule wake. Na ndio naona watoto wa Farao na jeshi yake yote iliangamia katika maji. Huyo Mungu alitenda kule na kukaandikwa tujifunze na hawa. Yeye ndiye alikuwa na mababu zetu katika nchi yetu ya Kenya. Alipoudhika na hawa aliwapatiana katika mikono mwa mkoloni, akawafika uoga, akaonyesha huyu mtu mweupe amewateka nyara ndio Mungu. Na wale mkimba kazi kuu kukata nyasi na kujenga matofali, tembea tembea katika nchi yetu ya Kenya upate mahali hata treni inachimbiwa kuanzia hapa mpaka mbele, karibu mbele ya Nairobi. Imepita chini ya mamawe. Hawa ndio walikuwa wanachimba na mikono. Inaweza lingana na ile wa Israeli. Nani walikuwa na kazi ngumu? Si hawa wetu. Wakiwekwa kwa jiji kama ng'ombe. Na vile walipewa kazi ngumu, walipatiwa yani jukumu iliyo kali. Ndio Mungu alifufisha muda wao kwenda muda mrefu kama Waisraeli. Hukumu yao ilipofika mwisho, Mungu hakuwaambia kama Waisraeli ati mtasaliwa mfalme wa kuwakomboa katika mikono mwa Farao. Vile aliwafika uoga ndio alifanya wale wakawa na vita. Wakaona watashindwa ile vita, na ndio waliweza kuteua yani mababu zetu wawili watatu wenye nguvu, wakasaidia ile vita. Pale Mungu aliyokuwa anachezesa kama mchezo kwa pande wa Misri, ndio bado alikuwa anachezesa hapa. Walipoenda kuwasaidia kupigana, ndio waliona mmoja wao amepigwa risasi. Wakastaajabu, akauliza kwani anamwaga damu kama mwanadamu? Sababu anajua ni Mungu. Finally wakaona amekufa. Wa pili vile waliona kama ni mawazo yao, wakaambiana kama ni mwanadamu kama sisi, anakufa kama sisi, anamwaga damu kama sisi, hatuwezi kaa chini yake tena, lazima tuamke sasa, tupambane na tumfukuze katika nchi yetu ya Kenya. Walipoandaa silaha, mikuki, michale na kila kitu, sasa wakaona silaha zimetosa. Kitambo ambiane sasa tuamuke tukapambane na mkoloni. Mungu aliwafungua macho, wakaona nini? Tunaenda kung'ang'ana na mwenye ako na bomu na ako na bunduki. Tuko na nini? Panga, mchale na mkuki. Itakimbiza bomu ama bunduki? Pale ndio walikumbuka Mungu. Waliomba Mungu na wakawa na agano na Mungu. Waliagana aje? Mungu kuja wewe pande yetu, tusindanie hii vita. Utakapotusindania tupate ufalme na utawala katika nchi yetu ya Kenya. Tutakujengea madhabahu na tutakutumikia katika nchi yetu ya Kenya. Mungu akaona ndio mumeomba, sitawaibisa. Alikuja upande wao akawashindania katika bomu na maguruneti kama hawana silaha. Mungu kama vile aliweza kuwakomboa katika mkono mwenye nguvu, katika mkono mwa mkoloni. Walijigamba na akagonga kifua akasema hao ndio wamejikomboa. Na ndio hata hotuba ya mfalme mwenye alikalia kiti katika nchi yetu ya Kenya wakati ilikuwa inarudiwa, alikuwa anasema aje? Ati ufalme uhuru tumenyakua kutoka mikononi mwa mbeberu. Kuonyeshana ni wao na nguvu yao na kifua yao, sio Mungu. Walitengeza siku sasa hii ni yetu, tujivunie kujikomboa kwetu. Na mwenye atapatikana akiharibu hii siku akifanya kazi yoyote awekwe ndani. Hakukupatikana hata lisali moja la kumrudishia Mungu shukurani hata ya mdomo. Mungu akaona ndio mumefanya, sitawarudisha mahali mlikuwa. Alileta mbegu ya wokovu kwa wadhaifu. Na ndio walimtumikia Mungu, akafurahi nao akawapea vifaa Roho Mtakatifu, wakatumika kwa roho na kweli. Pale ndio Mungu aliwafungulia baraka yenye mnasomanga katika Biblia. Mungu anasema aje? Utakapotii na ufuate njia zangu baraka nitakubariki.
Wa kwanza utakula mema ya ulimwengu, abariki uzao wako, malisho yako, mashamba yako, amehesabu baraka kwa urefu. Enye imefunga zote tena mwisho ni gani? Ni mahali utakanyangiza nyayo zako ugenini, utakuwa kwako. Na ndio mmebarikiwa kona zote za ulimwengu wa Kenya, mmebarikiwa ulimwengu mzima. Uende kwa ile mkoloni alikuwa ametenga Kenya, kuna njia zake huwezi kanyaga nyeusi, lazima uawe, wewe ni mchafu. Tuko mpaka kwao sababu ya agano la Mungu. Nanyi mlipobarikiwa toka mwaka wa 60 mpaka mwaka wa 80, mkakanyaga hatua za mababu zetu. Mahali sasa nimefika, sio baraka ya Mungu, ni masomo yangu, ni elimu yangu, ni kujua kutafuta kwangu, ni ujuzi wangu, ni nguvu yangu. Pale ndio mlikanyangia Mungu break. Na sababu tumetajirika na tunataka kwenda kustarehe kwa utajiri wetu, na zile starehe unataka kwenda kustarehe kule ni zile zitakuwa kinyume na matakwa ya Mungu. Na ukienda kuna njizi kule na utende maovu kule, utapata Roho Mtakatifu ndani ya nyumba ya Mungu aseme fulani ametenda, ametenda, nyumba yangu asiingie. Pale ndio Wakenya walishikana mikono kufukuza Roho Mtakatifu ndani ya makanisa moja kwa moja. Mwenye anakataa kufukuzwa roho atoke ndani yake, anaambiwa roho yako ni ya shetani, enda tafuta nyoka na roho kama yako. Wakati huo Mungu anatumana watu, tubuni, mrudie njia za utakatifu. Na maovu ilisindi sana hata Rift Valley. Ulimwenguni nimezunguka nikiwa kijana mdogo sana kusihi watu watubu warudie njia za Mungu. Maovu tena ikasindi sana Rift Valley, huko nimekanyaga toka mwaka 82 kusihi watu watubu warudie njia za Mungu. Walikuwa wananiudhi wakiniuliza kwa nini nimehubiri Kenya yote nikabakiza huko. Ikafika kiango huko kule nikatangaziwa, nikaambiwa niende niwatangazie kuna vita Mungu ataanguza pale wasipomrudia. Nilikuwa naulizwa kwani vita ikikuja ni Rift Valley tu itakuja, umehubiri Kenya yote ukabakiza huku. Ikafika siku nikatangaza, nikaambiwa niende niwatangazie wasichoke wakiomba vita isikuje, bali aliyo upande wa Mungu aombe Mungu amfiche. Walinifukuza wakiniudhi wakinitukana. Siku Mungu alianguza kiboko Rift Valley hivi. Siko Kenya yote mliba chorus ni Moi na Nandi ndio wanachapana kule. Niliambiwa walikuudhi na wakakutukana wakiwa katika maboma. Enda watangazie saa hii wako katika kampu. Mahali kuna vita nilikanyanga mwendo wa saa 5 saa 6 usiku. Niwaambie amani ni kurudia Mungu, yeye ndio amani. Na pale ndio waliniudhi tena wakinitukana. Na kutoka Mungu akituliza vita ili watu wapate nafasi ya kutubu na kumrudia. Inakuwa ni nafasi wanapewa sasa watende yale maovu yote wanataka. Na ndio wamevunja sheria za Mungu akitangulia mwisho moja kwa moja akafungua kurasa katika ile ile Biblia. Mungu amehesabu tena, wakati utakuwa muasi wa neno langu, vita zitakufuata. Kila sheria na kiboko yake. Maradhi yasiyo na tiba ikaingia Kenya, mkaimba kwa wasioni kama mkosi ya barabarani ya mujari. Mungu aliyosema atabariki uzao wako. Pale tena amesema nini? Utatoka na kuzaa na kulea na mtoto hatawahi kukusaidia. Nani wale wanalea mtoto amsaidie? Na ndio imefika kiango Mungu alisema atabariki mashamba yako. Tena pale amesema nini? Kila sheria ukivunja kiboko yake. Utalima ziliwe na adui yako ukiona. Zililiwa Rift Valley na zikachomwa na Wakenya wakakufa na njaa. Na ndio imekuja mpaka imefika kiango ambao saa hii mnauana watoto kwa watoto, wazazi kwa wamama. Sababu hii ni hukumu, hata ukifuata katika Biblia ni jiji moja tu. Imepatwa na ile shanga ambayo inakuja kupata Kenya nchi ama nchi wakati wa leo. Sababu imekuwa wamevunja sheria za Mungu kuanzia ya mwisho moja kwa moja mpaka wamemalizia sheria ya Mungu ya kwanza ndio imevunjwa ikiwa ya mwisho. Agano la Mungu la kwanza ni gani? Usije ukawa na Mungu mwingine. Sasa watu walipofukuza Roho Mtakatifu na wakaendea maroho ya kuwatabiria jinsi watakavyo na ya kuambia mumebarikiwa. Sasa imekuwa leo ni mashindano. Tuendee kila mtu aendee ka Mungu kakufuta customer, kakuingiza, kakukitalia vituko na sarakasi ni miujiza. Na ndio sasa Mungu naye amekaa kando. Vile Mungu alikuwa amehapa, yoyote atatoroshwa na adui atoroke kwa nyumba inaitanishwa na yeye atamuokoa. Miaka 60 mpaka 80 hakuna mwizi angeiba kitu ya mtumishi wa Mungu ndogo kama hii simu umeshika. Mungu mwenyewe alikuwa anamuua kifo ya maajabu ambayo sifa yake itaenda ulimwengu mzima. Hakuna mwizi angekimbizwa hivi na askari na bunduki aingie kwa kanisa afuatwe tena, bali kutoka makanisa hiyo ya kiroho, vile Mungu alikuwa anawaambia leo kuna mgeni anakuja kwa hivi na vile, ama kuna adui nini, wa leo mnajuaga. Na ndio imeenda mpaka imefika wa leo Mungu aliwachilia. Sasa nini mnawachanga katika makanisa, kutoka makanisa hiyo ya watu na tumiungu yao? Na ndio imefika kiango wa leo makanisa imekuwa badala ya kwenda kumtukuza Mungu tunaenda kumuudhi Mungu, sababu kila mtu anataka kusifu ka Mungu kake na vituko zake, na yeye ainuke awe na sifa yeye na kamungu kake. Na ndio unapata hata makanisa tukikutana na leo ni vita. Wewe ni wa kanisa gani? Wewe ni wa dini gani? Na leo watu wamewachana na Mungu, wameendea kila mtu kwa Mungu kake. Na watu wamewacha kumsifu Mungu, kila mtu anataka sasa yeye ainuliwe, yeye Ama asifiwe yeye na kamungu kake. Na ndio imefika kiango wa leo, sababu imekuwa watu ni kukutana, ni kumuudhi Mungu. Wakati mnaitania ishara na miujiza, unajenga kanisa mpaka huko, sababu ya vile watu wamekufuata, sababu ya vile umejua kuwatendea miujiza. Ukijasana pale, ukienda kusifu namna hiyo, Mungu anatuma malaika yake aende hesabu wenye wanasifu katika ile nyumba. Anaanzia kwa madhabahu, ni mchawi na mauchawi yote anatumia. Waisi wauaji na washerati wote wako wapi? Pale. Mungu anarudishiwa, anaambiwa wenye wako pale wako namna hii, wako namna hiyo, baraka yao ndio hiyo, wakimbizie. Baraka ni nini? Mungu aliyo hapa yeyote atatoroshwa na ndio atorokee pale atamuokoa. Baraka ni guruneti kwa kanisa. Mkabatiza mkaita ni sababu ameingia Kenya, kazi yao ni kugonga makani. Na sababu makanisa mengi na fukusangwa na ngumi na teke, hapana kuja haribu kangu. Enda fungua kako tuone utaongoza wangapi, sababu leo makanisa ni ya watu na tumiungu yao. Ndio imeenda mpaka imefika kiango Mungu akanipea hofu kwanza nitulie. Ajihubiri yeye mwenyewe. Bali hubiri lake akuhubiri Kenya peke yake, amehubiri ulimwengu mzima. Kama vile neno linasema, mtakapokuwa mahadui ya utakatifu, roho zenu zitakuwa kali kama nyongo, fikira yenu itakuwa mbovu kama ya wanyama, nayo hekima yenu mtajiangamiza nao muishe. Na sababu kona sote sasa elimu ya watu imekuwa sasa, wamekuwa ni wajuaji kuliko Mungu. Na watu wamejaribu kupindua neno likae vile wanataka. Watu wanataka kusifiwa kona zote za ulimwengu, kila mtu anataka sifa yeye badala ya kumtukuza Mungu. Ndio Mungu amesema mikutano yote mnaenda kumuudhi, kuanzia kanisa, marojini, virafu na masure, mnatafuta elimu tu ya kumuudhi Mungu. Ndio Mungu amekaa ulimwengu wote, hakuna kukutana. Katika makambini na kona zote mnamuudhi Mungu. Mungu ndio ameleta hii kitu. Mmetukana mkiita kwa setani, ekeng'oki setani atoke, hakuna mahali inaenda. Hii ni hubiri Mungu amewahubiria. Ameanza mahali mnasemanga fulani watu wamegonjeka ugonjwa mbaya, apelekwa wapi? India. Akaikalia kiti mnaita kia superpower, mwenye anakoa ulimwengu wote inatetemeka. Kule ndio watu kwanza wamemwagika kama hizi zimemwagiwa dumu. Sababu anataka kusema yeye bado ndio mkuu. Na ndio amefunga mikutano yote. Hakuna kwenda kukutana, sababu kukutana mnamuudhi yeye, kila mtu akijisifu yeye na kamungu kake. Na ndio amesema kila mmoja akae kwake. Hii ni amri ya Mungu. Mumetukana ma president. Na kila mtu akikaa kwake, hata ujifungie rumu gani huko juu, ama uingie rumu gani huko ndani kule ujifiche kule. Kakiboko kanaitwa corona kana kupata kule. Mmeambiwa mkae kwa nyumba na mufanye kazi ya kujitakasa. Na ndio hii ugonjwa hata mahali imetoka, sababu Mungu amewanenea kwa matendo. Amewaambia hakuna dawa ingine. Dawa kona zote, hata mtafute dawa gani? Dawa ni utakatifu. Sababu amewanenea kwa matendo, mumejua utakatifu ni mikono. Badala ya kujitakasa, maovu yote yamemunukia Mungu. Badala ya kutakasa mioyo yenu, fikira zenu na maovu yote watu wameendea, sasa imekuwa na muudhi Mungu. Watakase mioyo yao kwa upesi kabla ya upanga ya Mungu ijakuja. Na Mungu amehapa kusema hata musikane mikono Kenya mzima na muite ulimwengu mzima wasaidie kuombea Kenya amani. Mungu ametangaza amani, msingoje. Na ile siku Mungu atasema sitaingia jiji jingine. Amehapa ulimwengu wa Kenya mtatafuta mahali mtu ataficha kichwa peke yake mkose. Na mkicheza mtakosekana mwenye kuweka mwingine kwa haru. Bali watakaokuwa watakatifu wamekaa kadiri ya mapenzi ya Mungu, hawa ndio Mungu atabakiza kama mabakio yenye atangoja kurudi kwa Yesu. Bali amani msingoje. Hiyo ndio inafanya nisunguke ulimwengu wa Kenya. Mungu sasa anatafuta mabakio, sababu sio wengi wanataka kusikia hata hii habari ya Mungu, sababu wote wametoseka, kila mtu na Mungu kake. Na hiyo tumiungu Mungu amehapa anakuja kuziondoa zote katika nchi yake, na ataziondoa pamoja na wenyewe. Alivyohapa yoyote atatoroshwa na ndio atorokee kwa nyumba inaitanishwa na atamuokoa. Wale wamehapa makanisa ndio atatangulia kukanyaga zikiwa za kwanza. Na ndio naona hata ika kitu kalipokuja, kitu ya kwanza kalifunga ni makanisa, kufuata zingine. Kwa hivyo Mungu anataka utakatifu bila kuchanganywa. Na ndio sababu wakati watu wamejenga makanisa wameitania miracle, mtu akajenga kanisa mpaka huko, ikawa hakuna ubatizo wa maji. Wokovu ule wa kale watu wameweka kando, wamesema imepitwa na wakati. Watu wamejenga maswimming yao ya kupatisana katika makanisa yao. Ndio mauchawi inaitwa kufunga watu, inaitwa anointi, maji ya baraka na nini, watu wanamimina pale. Hiyo ndio Mungu amewatangazia maji ya karai. Usinawe na maji ya karai, bado ni corona unazidi kujipaka. Bali badala ya kuelewa, watu wametakasa mikono. Hiyo makarai ndio imetangazwa. Watu warudie ile ubatizo ya kwa muto. Ilibatizwa Yesu na Yohana.
Warudie ile utakatifu uliokuwa unahubiriwa wenye ulifanya Yesu Kristo akawasa Roho wake Mtakatifu. Na hiyo utakatifu ndio itafanya Roho Mtakatifu aondoe kitu mulileta maroho na kanisa ikaitwa za kiroho, ikatoka Roho Mtakatifu. Na watakapomrudia njia za Mungu warudiwe na Roho Mtakatifu, hao ndio Mungu ako na haja nao. Kwa hivyo amani Mungu ametangaza, mkiitaka ni kurudia njia za Mungu kwa upesi kabla upanga ijakuja. Na ndio mnagongana nyinyi kwa nyinyi. Mungu anapotuliza vita mwenye anawagonganisha tena, finally alilete maji tena ikawachomba kona zote. Mwanza kusema ni ukabila. Mungu ni dalili tu anaonyesha vita iko nyuma. Na ni muda nimeviwa mchache, nifikie wenye watataka kusikia. Mjue amani ni utakatifu, na utakatifu ndio inapatana na Mungu. Na utakatifu ndio imekataliwa kona zote za ulimwengu sasa. Na ndio Mungu amesema mjitakase kwa upesi kabla upanga ijakuja. Hiyo tu. Ndio Mungu anafanya kazi na utakatifu, sio majina yote tunataka na tunajivuna nayo na nini na nini yote katika ulimwengu. Mungu anafanya kazi na utakatifu. Na wenye watajitakasa Mungu ako na haja nao. Kwa hivyo mimi nakata habari hapo, muweze kusikiza na muweze kukaa kadiri ya mapenzi ya Mungu, muokoe nafsi yenu. Na Mungu awabariki.
Majina tena?
Majina nimewaambia naitwa Gedion ama Muchiri. Na nimetoka sehemu za South B. Kuzaliwa nimetoka sehemu za Meru. Na Mungu awabariki.
Amen.